Ukimwangalia hivi kwa mtu ambaye hajaambiwa huyu ana dini gani, utasema ni mufti. Huyu ni shekhe mkubwa wa kupanda kwenye mimbari pale akaswalisha. Jamani, Waislamu wangapi wenye pesa zao za kutosha kabisa mpaka hata kuzitumia wanakosa kazi za kufanyia? Nani amethubutu kazi kama hii aliyoifanya mheshimiwa mbunge? Gharama hii aliyoitumia ni gharama kubwa, lakini kathubutu, sio Muislamu, lakini akajua nikifanya hili najua Mungu atanilipa, na ni kweli Mungu atamlipa.
Shukuru sana kwa kupata mgeni wetu Emmanuel Khambay, mbunge wetu. Karibu sana Bonga. Kina mama tuko pamoja na wewe, tunakupenda na tumekupa kura za kutosha na tuna imani utaleta maendeleo kwenye jimbo letu la Babati mjini. Hatuna mengi na sitaweza kusema mengi, na kuombea tu safari yako iwe ya kheri na siku moja uwe ni waziri. Tunakuombea kazi iwe salama na wewe tunakuombea afya iwe njema.
Mheshimiwa mbunge wetu tunamshukuru, tumefuturu na kila kama kuna baya lolote limuondokee, kwa sababu sadaka ndio inayetoa kila kitu.
Mheshimiwa mbunge, mimi nikushukuru sana. Mimi sisemi wewe ni mbunge wa Babati mjini, wewe ni mbunge wetu wote. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekufikisha hapo, umetutangulia kutuongoza. Niseme tu Mungu aendelee kuongeza safari yako kwa futari hii ambayo umetufuturisha mwezi huu wa Ramadhani. Na Mheshimiwa diwani amesema ni mara ya kwanza Bonga kufuturisha, na mimi ni mara ya kwanza kula futari ya mbunge katika maisha yangu yote. Katika maisha yangu haya yote naona ni ya kwanza. Kwa hiyo mimi niseme umekuwa mbunge wa kwanza kunifuturisha na umekuwa mbunge wa mfano kwangu. Mungu akubariki sana.
Takbir. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema, lakini zaidi kutukutanisha hapa, na walau namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa sadaka ambayo nilikusudia ya iftari ya leo kwa kuweza kutimia, lakini washukuru ninyi pia baada ya kupewa taarifa za iftari hii na kuweza kujitokeza na kuweza kushirikiana kwa pamoja. Ninawashukuru kwa upendo, kwa sababu tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa ndugu zetu wa Kristo wako kwenye Kwaresma. Kipindi hiki ni kipindi ambacho pia maandiko yanatuasa tufanye matendo ya huruma. Na mimi naamini katika kukutana hivi basi ni sehemu mojawapo ya kufahamiana, lakini kubadilishana mawazo kwa wale ambao mara pengine hawakupata wasaha wa kukutana, mara pengine leo pia wameweza kukutana na kuweza kusalimiana. Binafsi namshukuru Mungu kwa hatua hii. Mimi kwangu ninaona ni hatua kubwa, kwa sababu na mimi nimeweza kukutana na ninyi, tumeweza kusalimiana, wengine tulikutana wakati wa kampeni, lakini basi walau leo pia tumepata wasaa wa kukutana. Niendelee kuwaomba tuendelee kuishi kwa amani, tuendelee kuiombea nchi yetu amani, tuendelee kushirikiana kwa sababu sote sisi ni ndugu. Imani zetu wakati mwingine zisitutenganishe. Tuishi kwa kushirikiana kwa sababu ndio maisha yetu. Kwa mfano mimi toka nakuwa, ushirikiano wa Wakristo na Waislamu nimekuwa nimekiuona. Tuna kuku pale, mzee anasema bwana mtafute fulani achinje, kwa sababu akitokea mgeni ambaye ni Muislamu pia na yeye aweze kushiriki kitoweo. Ni maisha ambayo tumekuwa tukiishi na tukishirikiana. Mimi nitumie nafasi hii kuahidi ushirikiano wakati wote. Niahidi ushirikiano wakati wote, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Bonga ni kata ambayo nikiondoka kwenda Dodoma kwenye majukumu ndio kata ninayoiacha ya mwisho. Lakini nikiwa ninarudi ndo kata ya kwanza, inakuwa ni kama kwenye paredi. Kwenye paredi nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Kwa hiyo Bonga ninyi mmekuwa na bahati hiyo kwamba nikiwa naondoka kwenda kwenye majukumu ndo kata ya mwisho naipita, lakini nikiwa narudi ndio kata ya kwanza. Zaidi mimi niwaahidi kuwatumikia kwa weledi wa hali ya juu ili basi tuweze kupata maendeleo sote. Lakini kwa kumalizia, tuendelee kuiombea nchi yetu amani. Tuendelee kuiombea nchi yetu amani kwa sababu amani ndio kila kitu. Amani ikivurugika ni dhahiri hakuna kitakachoweza kufanyika. Ninyi wenyewe ni mashahidi hata mnavyoona maeneo mengine mambo yanavyokwenda.
Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ndiye mwenye usukani, ndiye dereva. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia afya njema wakati wote, amuepushe na wale wote ambao ni mahasidi, ambao wakati mwingine hawatamani kuona nchi yetu ikisogea, lakini pia hawatamani kuona uongozi wake. Sisi tuendelee kumwombea Mungu aendelee kutuongoza kwa kipindi chake hichi ambacho anacho, kwa sababu tunajivunia kwa mengi ambayo amekwisha kuyafanya kwa kipindi kifupi alichohudumu, lakini tumuombee pia kwa hichi kipindi kilichobaki ambacho yuko madarakani, ili ile adhima yake ya kuwaletea Watanzania maendeleo, tukiwepo watu wa jimbo la Babati mjini pia, basi iweze kuifikia na sisi tuweze kufurahia.